Tawassul za kisharia ziko aina tatu tu walizozitaja wanawazuoni. Kinyume na hiyo, imma itakuwa ya kibid'a au itakuwa ni ya kishirikina. Ya kwanza, ay yatawassala ad-da'i ila Allah subhanahu wa ta'ala bi'amalin salihin qama bihi, ni yule anayetaka kuomba kwa Allah atawassal kupitia amali njema aliyoifanya yeye mwenyewe, kupitia amali njema aliyoifanya yeye mwenyewe, kafanya mambo yake kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Siku katika masiku amebanwa na mashida, amezongwa na mambo, akaona kwamba kuna amali anaweza kamuomba Allah kwayo, ya Rab, siku fulani, ya Rabbal alamin, mimi kwa ajili yako ya Rabbal alamin nilichinja mimi mbuzi, nikamgawa yule mbuzi kwa mafukara na kwa maskini, sikuchukua hata chochote ya Rabbal alamin. Nimeyafanya haya ya Rabb, niliyafanya yale kwa ajili ya kutaka radhi zako, kama ni kweli ya Rabbal alamin. Hapa anajituhumu nafsi yake, utakao jituhumu nafsi yako, sio mtuhumu Allah. Kama ni kweli nimeyafanya yale kwa ajili yako, maana wewe ndio unajua, basi nakuomba unipe faraja, unifariji juu ya haya matatizo ambayo yameniandama, nakuomba ya Rabbal alamin. Hii ni aina ya kwanza ya tawassul mashru', kutawassal kupitia amali njema uliyoifanya wewe mwenyewe ukamfanyia Allah ikhlas katika hiyo amali. Allah akusaidie katika yale. Hii ni ya kwanza, na ina dalili kwenye Qur'an na ina dalili katika hadithi. Wale watu watatu ambao nafikiri kisa chake ni maarufa, wameenda wametembea, wakaona ima mvua imenyesha au wakati usiku umefika, wakaingia kwenye pango kujihifadhi, likaanguka jabali likaziba ile njia walioingilia mule ndani ya pango, wakalisukuma, hawawezi kutoka, hawawezi kulisukuma. Jamani, tutakufa hapa, tutakufa. Kila mmoja aombe kupitia amali yake njema. Kwa kama mtu hana amali njema, shauri yake, lakini kila mmoja aombe kupitia amali yake njema aliyoifanya kwa ajili ya Allah. Kila mmoja avute kumbukumbu zake. Kwa kila mmoja akakaa nayo, Allahumma innahu kana li ujara fa'ataituhum ujurahum illa wahidan aba. Ewe Allah, nilikuwa na vibarua wangu mimi wakinifanyia kazi, wamemaliza kazi zao, nikawapa wote ujira wao ila mmoja alikataa. Kwa nini kakataa? Wanasema zimekuja baadhi ya riwaya zikibainisha kwamba kipindi wanafanya kazi kuanzia asubuhi, katikati ya mchana akaja bwana mmoja ataka kazi. Mwenye kazi akamwambia, ukifanya kazi kwa bidii na nikaiona bidii yako, nitakulipa sawa na walioanza hizi kazi asubuhi. Wewe umeingia saa 6, hawa wenzako wameanza saa 1. Nioneshe bidii yako, nitakulipa sawa na hawa ambao nimepatana nao kutwa nzima. Kwa yule bwana akasema, kwa nini huyu aje katikati ya mchana umpe sawa na sisi? Kwa nini? Akahamaki akaondoka. Ikapita miaka na miaka na miaka, yule bwana akahitajia mali. Katika kuangalia labda kwenye faili lake, mzee fulani namdai. Akamwendea, ya Abdullah, a'tini ajri, wewe mja wa Allah, nipe ujira wangu. Kwa ujira wako. Amemkumbuka, akamwambia, ajruka kullu ma tara, ujira wako ni vyote hivyo unavyoviona hapo nje, zizi la ng'ombe lile, zizi la mbuzi lile, au watumwa hao, vyote ni vyako hivyo. Ya Abdullah, la tastazi bi, ewe mja wa Allah, usinifanyie mzaha, nipe ujira wangu bwana. Yaani ujira wangu mimi huo. Akamwambia, ujira wako ni huo, niliikuza ile mali yako au ule ujira wako, nikaukuza nikaukuza nikaukuza, ukazalisha hayo unayoyaona. Yule bwana akaswaga zile mbuzi, kondoo, watumwa wote wakaondoka nao, hakumwachia hata kijibuzi kimoja cha maziwa, kwamba bana, hii asante yako. Wote akaondoka nao.
Ewe Allah, nimeyafanya haya, lengo langu lilikuwa ni kutaka radhi zako. Yaani kana kwamba anamwambia alikuwa na uwezo wa kumlipa stahiki yake, lakini nimefanya hii ihsan kwa ajili yako. Hivyo basi kama kweli nimefanya haya kwa ajili yako, fafarij anna ma nahnu fihi, tupe faraja sisi kwa haya mazingira yaliyotukumba leo hii. Ikapasuka jabali kiasi ambacho hawana uwezo wa kutoka, lakini limepasuka nje wanakuona, na wale wengine kadhalika. Hii ni tawassul kupitia amali njema ambayo mtu ameifanya, iwe hiyo au iwe ya kiimani kama ilivyokuja kwenye aya, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lilimani an aminu bi rabbikum faamanna Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrari Rabbana wa atina ma wa'adtana 'ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Fastajaba lahum rabbuhum. Ewe Allah, hakika sisi tulimsikia mwenye kulingana akilingana akisema muaminini Mola wenu, sisi tukamuitika wito tukamwamini Mola wetu. Ewe Mola wetu, basi kwa imani yetu hiyo tusamehe madhambi yetu. Ametawassal kupitia amali njema ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akaomba maombi yake. Aina ya pili ya tawassul, ay yatawassal ad-da'i bidu'a'i ar-rajuli as-salih, atawassal muombaji kupitia dua ya mtu mwema. Atawassal kupitia dua ya mtu mwema. Ya Aba Imran, na mambo yangu mimi bana hayaendi vizuri, mambo yamekwenda mrama, katika dua zako niombee kwa Allah nifanye sahali mambo yangu haya. Basi umempa jukumu kwa sharti huyu anayemwambia uwe wamdhania kheri, sunna yake, tauhidi yake, dini, amdhania kheri, inshallah huyu mtu mzuri biidhnillah alkarim, akuombee kwa Allah kwa nafasi yake. Na dua yake ya kumwombea dhahri alghaib ndugu yake ni bora zaidi, kwa kuwa ile unayomwombea ndugu yako akiwa hayupo mbele yako, basi katika ziada zake za kheri Allah atakuwekea juu yako malaika anaitikia amin amin, na wewe muombaji upate mfano wa hayo katika kheri zake na faida zake unapokuwa unamwombea mwenzako. Ndio maana wakasema masalaf kwamba masalafi wa mwanzo walikuwa anapotaka mtu kujiombea yeye jambo, basi hajiombee yeye, amtaja kwa lile jambo na ile shida ndugu yake. Ewe Allah, ndugu yangu Abu Asma Anwari Al-Mvungi anahitaji thulatha, lakini wake zake kidogo shida shida. Ya Rabbi, fanye wepesi, fanye sahali, wale wake zake roho zao zilainishe, wewe ndio unazimiliki roho zao. Ya Rab, ya Rab. Kumbe ajiombea wewe. Malaika anatikia amin, anasema na wewe pia upate hayo hayo. Walikuwa wakifanya hayo as-salaf. Aina ya pili ya at-tawassul. Aina ya tatu ya tawassul, ay yatawassal ad-da'i bi asma'i llahi al-husna wa sifatihi al-ula. Atawassal, mwenye kutawassal kwa majina ya Allah yaliyo mazuri sana na kwa sifa zake zilizokuwa juu. Mama Fatima alikuwa akiambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ametaja Imam Tirmidhi na wengineo kutoka kwa Anas ibn Malik kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Fatima, ma yamna'uki an tasma'i ma aqulu laki, au kama qala, kipi kinakuzuilia Fatima usiyaseme yale ambayo ninayokuambia? Sema kila wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, ya hayyu ya qayyumu birahmatika astaghithu aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarafata ain. Ewe uliye hai, ewe msimamizi mwenye kuisimamia nafsi yako, mwenye kuwasimamia walimwengu, kwa rehema zako naomba msaada, nitengenezee mambo yangu yote yote nitengeneze, na wala usinitelekeze ukanitupa kwenye nafsi yangu ukaniacha mwenyewe, hata kwa kitambo kidogo tu cha kufumba na kufumbua, usiniache pia kwa kitambo hicho. Ametawassal kwa majina yake Allah na sifa zake, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika.
Kwa sifa yake birahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah. Hii ndo aina ya tatu na ya mwisho katika tawassul za kisheria zilizobaki, imma ziwe za kibid'a au ziwe za kishirki, au ziwe za kishirki.